Katika juhudi za kupunguza vifo vinavyotokana na ajali za majini kwenye Ziwa Victoria, serikali kupitia Wakala wa Meli Tanzania TASAC imepokea boti mbili za kisasa kutoka Uturuki zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4 ambazo zitaanza kazi ya uokoaji wa haraka kwa wakazi wa maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Msalaba Mwekundu zilizotolewa mwaka 2018, takriban watu zaidi ya 5,000 hufariki kila mwaka kutokana na ajali za majini katika Ziwa Victoria ambayo inachangiwa na nchi tatu za Afrika Mashariki, yaani Tanzania, Kenya na Uganda. Akiongea wakati wa mapokezi ya boti hizo jijini Dar es Salaam, kaimu meneja usajili na ukaguzi vyombo vya usafiri majini Mhandisi Saidi Kaheneko amesema lengo kuu la mradi huo ni kusaidia wananchi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Saidi Abdurahman Kaheneko, ni kaimu meneja wa usajili na ukaguzi wa meli chini ya shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC. Leo tuna furaha ya kuongea na wananchi na kuwapa taarifa nzuri kwamba tumepokea boti mbili za utafutaji na uokoaji, Search and Rescue Boat. Mnaona hapa mbele yenu tuna Search and Rescue Boat 1 na tuna Search and Rescue Boat ya pili iko nyuma hapo. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Kutokana na sensa iliyofanywa na watu wa Red Cross miaka ya 2018 walikuwa wamesema kwamba kwa Ziwa Victoria peke yake, kwa maana ya Ziwa Victoria tunachangia nchi tatu, Kenya, Uganda pamoja na sisi Tanzania. Sasa statistiki ilionyesha kwamba ajali za mwaka katika ziwa zima ni watu 5,000 wanafariki kwa mwaka. Hiyo ni statistiki au ni sensa iliyofanyika mwaka 2018 ambayo ilifanywa na watu wa Red Cross. Sasa ukiangalia majanga ambayo tunaendelea kurekodi sisi, kwa sababu sisi ndio wenye jukumu la kufahamu ajali ngapi zimetokea. Tumeona changamoto ya ajali, lakini jinsi wanavyozidi kwenda ajali zinazidi kupungua. Kwa hiyo uwepo wa hizi boti utaenda kutatua hiyo changamoto. Na hiyo idadi ya watu 5,000 kufariki ndani ya Ziwa Tanganyika, I mean Ziwa Victoria, sio kwamba ni wote wanatokea upande wa Tanzania. Hii ni mchango wa nchi zote tatu. Kwa hiyo sisi katika watu 5,000 tuna Watanzania wetu ambao wapo katika hiyo sensa, japokuwa kwa sasa hiyo idadi imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi haijafanyika bado sensa ya kuweza kujua kwa upande wa wenzetu, lakini kwa upande wa huku Tanzania sasa hivi vifo au tuseme ajali zinazotokea kwa vyombo vidogo hazizidi 9 kwa mwaka, lakini kwa ajali ya vyombo vikubwa nadhani mpaka mwaka jana hatujaweza kupata ajali yoyote. Na mwaka huu pia tunaendelea kufanya ukaguzi katika meli zetu hizi kuhakikisha kwamba hakuna meli ambayo inaweza kawa ina changamoto itakayopelekea ajali. Kwa hiyo upande wetu wa Tanzania tuko vizuri. Kwa hiyo hata ile idadi ya watu 5,000 kufariki ndani ya Ziwa Victoria, nadhani mchango wetu sisi umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hizi boti ni bora na hatujawahi kuwa na boti kama hizi upande wa TASAC. Na ukiziangalia ubora wake ni kwamba kwanza tuna boti hizi, ukiziangalia na ile nyingine hizi kidogo utaziona ni ndogo, ile ambulance ni kubwa, lakini hizi mbili ndo kazi yake mahususi kwa ajili ya kutafuta na kuokoa watu. Kwa hiyo ukiangalia spidi, hizi zimekuja na spidi ya nautical 27, lakini katika zabuni yetu tuliomba nautical spidi ya nautical 25, lakini wakandarasi wameweza kutengeneza boti hizi kwa ubora na tumeweza kupata spidi ya 27, kwa maana wameweza kuexceed yale mahitaji yetu sisi. Kwa maana kwa upande wetu sisi tumefurahi kwa sababu sasa hivi ikitokea janga lolote ndani ya maji, maana yake tuna uwezo kufika ndani ya muda. Kama mlivyoona ile boti ya ambulance iliweza kutumia lisali moja dakika 20 kutokea Mwanza mpaka Ukerewe, lakini hizi zina uwezo wa kutumia chini ya muda ule kwa sababu ile ina spidi ya nautical 18, hizi zina 25. Maana yake ukiangalia kimahesabu hizi boti zinaweza kutoka Mwanza mjini kufika Ukerewe visiwani ndani ya lisali moja au ndani ya dakika 50 mpaka lisali moja. Boti hizi zote mbili zimejengwa kwa gharama ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1,770,000, sawa na kiasi cha bilioni 4 na milioni 400 kwa rate ya kipindi kile. Kwa hiyo kwa jumla hizi boti zote mbili zimetengenezwa kwa bilioni 4 na milioni 400, kwa maana kila moja ina gharama ya bilioni 2 na laki mbili na milioni 200. Nadhani tunakumbuka kama tulivyoona ile ambulance ilitumia takriban wiki 3. Boti hizi kwa sababu zimeshushiwa Dar es Salaam, tunategemea zitatumia siku 10 mpaka siku 15 kwa sababu hatutaki tuziwaishe. Tunachotaka tuhakikishe kwamba boti hizi zimefika Mwanza Kwa usalama wake bila kuwa na changamoto yoyote.
Naitwa Mariam Mwayela, ni afisa uhusiano mwandamizi kutoka shirika la Wakala wa Meli Tanzania. Kama alivyosema Engineer Said, tuko hapa bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kupokea boti mbili ambazo ni mwendelezo wa ile boti ya matibabu ambayo ilielekea kule Mwanza, na kama nyi wadau wengi mliona ile boti ilikuwa ikitembea kutoka Mtwara kuelekea Mwanza na ilipita katika viunga mbalimbali vya miji mbalimbali ya Tanzania. Sasa hizi boti zitakwenda kusaidia ile boti ya matibabu. Lakini hizi zote kama nilivyosema vile awali ni juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo aliona basi uhitaji wa wakazi wa Ziwa Victoria kuweza kupata boti hizi mbili zikiwa kwa ajili ya kusaidia kuchukua pale kinapokuwa kimetokea tatizo na kuweza kuokoa wale watu panapokuwa pametokea ajali, na hii nyingine sasa moja ambayo tulipeleka mara ya kwanza kwa ajili ya kuanza kuwapa matibabu ya awali kabla hawajaweza kufika katika vituo vya afya sehemu mbalimbali katika eneo la Ziwa Victoria.